Kwa hiyo basi, kwa siku ya leo katika mwendelezo wetu ule ule wa kuchangia maendeleo ya wanajamii ambayo tunayounganisha na uhifadhi wa misitu, tumewezesha vifaa hivi vya kuanzia kwa kikundi cha useremala. Vifaa hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunazo nyundo kubwa tatu, nyundo ndogo tatu, kuna kifaa cha useremala kinaitwa wood clamp 9, kingine kinaitwa F clamp kimoja, randa 4, patasi seti 2, plana yaani electric plana ya umeme moja, electric ya drill machine ziko 2, square 5, tape measure zipo 5, toolbox ile ya spana iko moja, kuna kifaa kinaitwa oil stone kimoja, grinder yaani msasa mkubwa moja, grinder msasa ndogo moja, rota mashini moja, visu vya rota seti moja, cutting saw moja, misumeno ya kawaida moja, diski za grinder za kunolea 5 na msasa wa grinder tunazo rolls 2. Vifaa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vina thamani ya shilingi 3,300,000. Kwa kila kijiji kimepata vifaa vya aina hii, lakini vyenye thamani sawa. Inayofuata baada ya kukabidhi vifaa hivi ni ujenzi wa karakana ambayo kwa matarajio na mipango iliyopo kwamba itakuwa imetayarika kabla ya kuisha kwa mwaka huu wa fedha, yaani mwezi wa 6.
Leo hii tunayo furaha na kuwashukuru MCDI kwa hiki ambacho kipo mbele yetu kwa kuja kukabidhi wewe vifaa vya ufundi seremala kwa kikundi chetu cha Nainokwe. Hii ni kazi ambayo kubwa mojawapo MCDI katika kazi ambazo imefanya pamoja na hii. Hii itawajengea uwezo wananchi na wanakijiji kwa ujumla, lakini pia kwa kufanya hivi nadhani baadhi ya wanakikundi wataondokana na zile fikra potofu ambazo eza walikuwa nazo kwa kushiriki moja kwa moja katika shughuli hizi za kimaendeleo ambazo wananchi moja kwa moja tutapata fursa hiyo kwa kutengeneza vifaa vyetu, lakini pia kwa wao kama mmoja mmoja kuweza kufaidika na kile ambacho watakipata kama kipato kwa hii shughuli.
Hili la MCDI limesaidia mambo mengi katika kijiji chetu, ikiwamo ni pamoja na kuwezesha kutenga msitu wa hifadhi wa kijiji, la pili kutoa elimu juu ya utawala bora, na la tatu kuwezesha banda la ufugaji nyuki lenye thamani ya shilingi 7,380,000. Shirika la MCDI liliwezesha pia kuunda kikundi cha Kazi Kwanza cha useremala ambacho kina wanakikundi 16 na leo utakabidhi vifaa vya kazi kwa kikundi hicho. Ndugu mkuu wa wilaya, sisi wanakikundi wa Kazi Kwanza cha useremala tutafanya kazi hii kwa uweledi na jitihada zote.
Serikali hii ya awamu ya sita, nimesema hapa, ina mambo mengi, haiwezi kafanya yote kwa wakati mmoja. Taasisi kama hizi MCDI na zinginezo ambazo zinakwenda kabisa kuisaidia serikali. Hii shughuli ya hapa ambayo inabidi ifanyike ilikuwa ya huyu mama afisa maendeleo wapi? Lakini leo MCDI wamechukua jukumu la kuisaidia serikali. Unaweza kawa mzee milele mpaka unaingia kaburini, lakini ujana ni maji ya moto. Maji yanakuwa ya moto, baadaye yanaanza kupoa taratibu. Kweli si kweli? Utumie ujana wako vizuri kutengeneza rasilimali yako na kesho yako iliyokuwa bora. Unaitumia vipi kwenye kazi kama hizi? Kazi za ujuzi, kazi za ufundi. Hapa tumezungumza vijana 20 hawa ambao wameanzisha kikundi hiki cha Kazi Kwanza. Kwanza tuwapigie makofi vijana, hii jina ni zuri sana. Wanasema kazi kwanza, mambo mengine baadaye. Tukitumia vifaa hivi vizuri kwa kipindi hiki cha ujana wetu, na kwa sababu misitu tunayo, tutavuna vizuri misitu, tutatengeneza samani nzuri kwa vifaa vyetu. Na mimi ningependa kuwaahidi nyinyi vijana wa kikundi hiki, Kwanza ningependa niwe mlezi wa kikundi hiki. Mimi na nyinyi tushirikiane na vijana katika swala hili. Mimi mwenyewe napenda sana. Mwanzo huko nilikuwa kiongozi wa vijana, hasa vijana wa vyuo vikuu. Napenda sana kuwa na vijana na kuwasaidia na kuwaendeleza na kuwapa fikra na maono vijana waweze kuchomoka. Kwa la pili, kwa kijana anatakiwa kupata vifaa kwa ajili ya kuvitumia kuzalishia mali, ndio vimeletwa na MCDI. Jambo la tatu, material ya uzalishaji ambayo tuko nayo tena ya kutosha, tutayatumia vizuri kwa utaratibu mzuri. Jambo la nne, kupata masoko ya bidhaa mnazotengeneza. Mtapoamua kutengeneza bidhaa fulani, kama ni madawati, kama ni viti, kama ni nini, mimi nitakuwa mlezi wenu kuambia taasisi zote ndani ya wilaya ya Kilwa wanunue mtachotengeneza mpate pesa. Hey, maanake hawezi vijana mkawapa kila kitu alafu pa kuuza bidhaa zao hakuna. Hapo unajenga na bomoa. Lazima tuwe na soko. Na soko hili tutazungumza, ziko taasisi za serikali, za watu binafsi, tutaangalia nini ambacho Rais sasa hivi ana miradi mingi ya ujenzi. Hatuwezi kupeleka vijana wengine ambao hawana kikundi kama nyinyi wakasupply madirisha, milango, sijui viti na vitu vingine, wakati najua kuna kikundi cha Kazi Kwanza Nainokwe kinafanya kazi kama hiyo. Tutazungumza na mkurugenzi na DC nani dasi lichukue kama lilivyo, tuwaambie wenzetu tuna miradi ya boost, miradi ya shule za msingi. Miradi ile rais wetu Samia ameiletea Kilwa bilioni 1 milioni 400. Shilingi ngapi? Bilioni 1 na milioni 400. Tukitia kwenye gari zetu zote hizi zinajaa na mzigo unabaki. Tena sio shilingi 10 10, sio shilingi mbili mbili, 10,000 10,000. Kumi nyekundu ya Msimbazi. Nainokwe oye. Manake hata Yanga ukimpa 10,000 anaichukua tu. Rangi yake 10,000 inapendeza. Kweli si kweli? Hey, kama nabisha nitoe 10 hapa afu Yanga asichukue. Sema mkurugenzi mtendaji wa MCDI, dunia badilika sana, tunakwenda kwenye karne ya 21 kuelekea 22. Sayansi hii inasaidia kutumia umeme kupunguza misuli. Ukipambana sana na landa, unaweza kujenga mwili vizuri, na ukifanya kazi nzito sana, kazi zingine za kijamii utashindwa kutimiza wajibu wako. Jamani, kwa hiyo si kweli vijana wenzangu? Umechoka hoi. Umerudi nyumbani umechoka hoi. Unalala kama gogo. Ukistuliwa unakuwa mkali, niache. Nilikuwa nakufunika tu shuka. Mbona umekuwa mkali baba? Kumbe umechoshwa na gogo. Sasa swala la umeme nitalisimamia.